Kwa hiyo ananiroga kweli, anirogi?
Mimi nilikuwa natania, lakini sasa mpaka dakika hii huyu mtu kama vile kaliact.
Mke wangu alikuwa anatania anasema.
Hamna kitu kama hiko. Anakulogaje kwanza wewe mwanamke mzuri hivi mnalogwaje sasa? Ulikuwa hapo na date na kibungo kweli, ningesema kaka zoki.
Lakini katika yote swala la mganga kumhamishia Mbagala lile,
Ile kweli, ile nimefanya ile. Yes, mimi sasa hiyo mimi.
hiyo husiani na
Nandy hahusiki na uchawi sababu Nandy ni mtu wa nani, mtu wa kwaya. Toka anaanza background yake alikuwa anaimba nyimbo za kwaya, ndo padri akaona kile kipaji akampeleka THT.
Kumbe kwa siku ile ulikuwa unatania.
Natania, siwezi mimi kumuua huyu ndugu yangu wewe.
Sasa
Sherehe zangu zote anipa yeye mashela, japokuwa ndoa sidumu, lakini amejitoa sana Nandy kwangu.
hata tunasema kama wewe mganga kweli, mbona wewe za kwako zimeshindikana? Yaani umeshindwa kabisa.
Mimi ndo kama ilifuata maneno yangu sifuate matendo yangu, yani ndo kama vile.
Alafu kuna muda unatibua mwenyewe, unakuwa unampa mganga kazi nyingi za mziki, za ndoa, kwa una concentrate na ipi?
Muziki ni kwenye kuharibu, sio kama nampaga mganga kazi ya muziki kwamba nifanye vizuri. Mimi nafanya vizuri always. Ni ile tunenga kipanda maiki igome, yani mambo yale ndo.